Mkuangalia alitufuata Saido kama kutuwakilisha, kama kuwakilisha wachezaji wenzie pamoja na Lamine Moro kuomba msamaha kwa kilichotokea kwa sisi mashabiki ambao tulikuwa pale. Mimi kama Daudi Yanga niseme kwamba nimepokea huo msamaha wao na nimemsamehe. Kwa hiyo na hata mashabiki wenzangu ambao wa Yanga, sio wale wa Ng'ombe FC wale ambao jezi zao zinafanana ng'ombe maziwa.
Kwa maana ipi Ng'ombe FC timu gani?
Si wale jezi zao zimetolewa sasa hizi zinafanana ng'ombe maziwa au kama wale maharage ya Mbeya maji mara moja. Tuseme mimi nazungumzia mashabiki wa Yanga wote, naomba tumsamee Metacha Mnata. Hata wale ambao mlikuwa wanasema auzwe, mimi niseme kwamba asiuzwe, aendelee kubaki kwa sababu kila mtu ana makosa. Kila mtu, hata mimi kama Daudi kuna kipindi huwa nakosea, watu wananisamee. Hata mtazamaji wewe ambao unatazama sasa hivi Bona TV, naamini kuna kipindi unakosea, watu wanakusamee. Hata wale Skalia, rais wa TFF, kuna kipindi anakosea, watu wanamsamee. Kwa hiyo kila mtu kuna makosa. Mimi kumsamee kwa wale Skalia, hilo swali zito kidogo, lakini kwamba tuseme mpaka nilipe pesa zangu ambazo nawadai TFF ndo nitakuja kusamee.
Na kwa hiyo hela usamei.
Hiyo hela kwenye hela, kwa sababu ni jasho langu, nilipambana kutafuta ile 400,000 ile bana, bado naishikilia pale pale mpaka nilipe pesa yangu, ndipo nitakuja kusamehe.
Leo mmekuwa na pressure sana Daudi, mara baada ya zile goli mbili kuona zinarudi mkasema ya tatu sasa hivi inaingia.
Unajua mimi muda mwingine, yani leo Yanga nimeikumbuka mbali sana, tuseme nimekumbuka mbali.
Umekumbuka wapi yani?
Unajua ule kipindi kile cha enzi ya Mwalimu Zahera, Yanga unapata goli afu baadaye mnaanza kusikilizia, mnaomba Mungu mpira uishe. Ile ndio kilichokuwa kinataka kutokea hadi mimi tumbo likaanza kupungua. Zamani nilikuwa na kitambi, yani zamani sana nilikuwa na kitambi, lakini baadaye kikaanza kupungua kidogo kidogo. Alivyo baada ya kuingia GSM kuidhamini timu, nikaona kitambi kimeanza kurudi kama hivi, nazidi kunawili. Naona tuseme tu kwa kifupi, kwa kweli imenikumbusha mbali kwa tukio ambalo lilikuja kutokea, kwa sababu ikafikia kipindi naona dakika zinaongezwa 3, mimi pressure ikawa, nikaona hapa huyu Manuel Martini huyu muda wote anatuzalilisha. Alafu nikicheki kule kuna Banka ambaye ni huyu kiboko ya Simba, wazani wenyewe wanamjua, alipiga goli katikati ya uwanja mpaka kamba linachomoa 2-2 ile. Simba nabaki wanajiuliza umesawazisheje. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwa kweli nilikuwa na pressure, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpira umeisha, tumeshinda goli 3 na tumechukua point 3.
Pointi 3 kwa Mkapa, lakini kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara bado mko nafasi ya pili. Kwa hiyo michezo ambayo imesalia, unaiona wapi timu yako kuchukua ubingwa?
Ubingwa sisi endapo ile kesi kama kweli ipo kasi, sisi ndo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kesi gani?
Si kesi ya Morrison, kesi ya Morrison kama kweli ipo kasi, kama kweli ipo, mimi naamini Simba atashushwa daraja, anaenda kucheza ligi daraja la pili na Mbinga United, anaenda kucheza na Majimaji. Majimaji wako ligi daraja la pili pia sasa hivi wameshuka tena. Naona Singida United wako ligi daraja la pili na timu zingine, hata Ruhagala United ya timu ya kijini kwetu kule mwaka huu imepanda inacheza ligi daraja la pili, nadhani ndio wataenda kucheza na Simba ambayo kama endapo ile kesi kweli ipo kasi. Kama haipo kasi, kama labda ni sound tu, hiyo labda tuseme tu kwamba huu tusahau labda ubingwa wa FA Cup.
Ubingwa wa FA top 4 ambayo tunaiona kwenye VPL, tunaiona ile ile kwenye FA Cup. Unachukuaje na kule?
Huko lazima tuchukue. Huku tutauana. Yaani huku refa kituonea, mimi nasema kabisa kesho kutwa tunaenda Tabora. Refa kituonea tunaingia uwanjani tunamla nyama mle mle uwanjani. Hatukubali safari kuonewa, hatukubali kabisa. Yani hatukubali kabisa. Hii FA Cup tunataka marefa wachezeshe kwa haki. Kama tutafungwa tufunge kwa haki, yani kimpira. Hatutaki tufungwe lakini mtu anafunga goli linakataliwa au mtu anataka kufunga refa. Yani safari tunasema kabisa, mimi kama Daudi natangaza kiama kwa muamuzi ambaye atachezea mechi yetu kule Tabora. Tunaenda pale, ole wake. Ole wake atuonee. Tutaingia kabla mechi haijaisha. Mimi mtaniona kama Daudi nitaingia pale uwanjani. Na tukimtia roba yule, yani endapo atatuonea awe lezimeni awe mwamuzi wa kati, yani au kamesaa mezani, ikitokea tu ametuonea, baba huyo tutakufa naye.
Sawa Daudi, tuzungumzie, mmekuwa watu wa kulalamika, mmekuwa wa kulalamikia wachezaji wenu, mlianza kumlalamikia Michael Sarpong, lakini leo mmemnyoshea sana kidole Fiston Abdulrazak. Hii inatokana na nini?
Ni pressure. Unajua Yanga timu kubwa, unajua kuna wachezaji ambapo yani mimi kama mimi ningetamani kama Pogba ndo acheze Yanga, ningetamani kama mtu kama Didier Drogba sasa hivi amalizie mpira Yanga, ningetamani mchezaji kama Freddy acheze kama Yanga sasa hivi, ningetamani kama Bruno Fernandes acheze kama Yanga. Mimi natamani kila mchezaji mzuri acheze Yanga. Mchezaji anapokosea mara ya kwanza, anapokosea mara ya pili, naona kama ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa Fiston mimi nasema kwamba Tuseme nisimjaji sana, nisiye nikaanza kumtoa mchezoni kwa sababu na wao wanafuatilia sana hizi video. Mimi niseme bado hatoshi kuwa striker wa Yanga kuziba lile pengo la Heritier Ebeneza Makambo ambaye alikuwa anawajaza kila mechi hapa uwanjani, anawajaza mashabiki wa Simba na wote walijaa. Anawajaza viongozi wa Simba wote walijaa, mlikuwa naona. Na wamezaa sasa hivi watoto wale pale kina Babla, kwa sababu ni watoto enzi ya Makambo alikuwa bado hajazaliwa. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa kifupi niseme tu kwamba namkumbuka sana Heritier Makambo kuliko Fiston ambaye yuko sasa hivi Yanga.
Sawa, umegusia hapo masuala mazima ya Simba, lakini pia na mimi naomba nigusie hapo hapo tarehe 3 mwezi wa 7 mchezo unarudiwa, Yanga mtakuja uwanjani?
Unajua mi Yanga ilipo lazima niende. Hata kama inaenda kucheza na timu ambayo hata kama kombe la mbuzi, kama ikienda lazima niende. Kwa hiyo viongozi wakileta timu uwanjani tutakuja uwanjani, wasipoleta timu uwanjani hatutakuja. Nimesema hivyo kwa sababu viongozi wenyewe naona nako kuna wapo wanaosema kwamba mechi irudiwe na wapo ambao wanasema isirudiwe. Lakini tu nitumie fursa hii kuwajibu wazee wa Yanga ambao wamekuja juzi, nimeona wameanza wameleta press wanazungumzia. Mimi niseme kama Daudi, mimi wale bwana wanitishi, niwaambie tu wazee popote mlipo, Yanga hii sio Yanga ile walioizoea. Yanga hii tumesema kabisa kwamba hatutaki mtu, tunataka kwenda kwenye mabadiliko. Hao wazee watuache kabisa, watulie hivyo hivyo. Na mimi niwaambie kabisa kama wao ni wazee, mimi ni kijana, watulie hivyo hivyo kama walivyo. Yaani muda wa kusumbuliwa na wazee umeshaisha. Huu ni wakati ambao tunataka Yanga iende kwenye mabadiliko. Watu wameweka mwekezaji pale. Kwa hiyo mambo, na niwaambie tu, nitumie fursa hii kuambia vijana wenzangu wa Yanga, msipotafuta hela mkiwa vijana, ndio maana mimi nadai pesa yangu ambayo nawadai TFF. Usipotafuta hela ukiwa kijana, ujue ukiwa mzee unakuwa kama mzee Kilomoni, au utakuwa kama kina mzee wale mzee Akilimali ambao alikuwa anapinga maendeleo ya mpira wa miguu. Kilomoni anapinga Simba, Akilimali kwa kushirikiana na Mkemi walikuwa wanapinga Yanga, ambapo ijapo juzi na naona anaibuka anajirekodi na kisimu chake, anajirekodi na kitekino chake kwamba bwana na sio, wakati yeye anajua kabisa alituvuruga. Migogoro ya Yanga kuyumba kimpira, yeye mwenyewe alichangia. Kwa hiyo tuseme kwamba nimemshangaa sana, ameenda kutafuta udiwani kule kaukosa, na mimi nikasema afadhali kaenda kutafuta ubunge ukamkatilia mbali, kwa sababu ndio hiyo laana ya wana Yanga. Tuseme kwamba wazee wa Yanga, mimi niseme kwamba niwaambie tu popote walipo, naamini hii video itawafikia, kwamba mimi nasema kabisa mkiendelea kupinga mabadiliko ya Yanga, mimi nasema tutakufa wote. Nawaambia kabisa mimi kama Daudi, kama kijana wa Yanga, wao si wazee wa Yanga, mimi ni kijana wa Yanga, nasema kabisa tutakufa wote safari hii.
Asante sana Daudi.
Asante.